Nani kakangu?
Na FA wenyewe Azam wale.
Yaani sana sana mimi nakuwaga sielewage hata watu sio wanakupataga wewe peke yako ndo wanakudanganya danganya habari hizi. Kwa sababu hizi ratiba zinavyopangwa unajua sasa hivi kama Europe vile unaona kabisa kundi hili timu hii inapangwa na huyu, timu hii inapangwa na huyu. Kana kwamba si unaona sisi tunakutana na watani zetu hapa kakangu. Sasa utasemaje kwamba sisi tunapangiwa timu rahisi? Pamba leo wamekutana na mziki wa Simba Sports na haya tuliowatarajia ndio haya hapa. Nafikiri mwenyewe umeona vijana wangu kipindi cha kwanza hata uchezaji wao ule walicheza tu kama kawaida katika kuangalia tu. Wakadharau ukacheza kama kawaida, kurudi vyumbani wakasikia bwana mama kumbe kapandisha mshahara 23%. Ndio balaa uliona mwanangu kipindi cha pili lile pale.
Pointi 3. Kumbe mama kapandisha mshahara asilimia 25.
Kapandisha kila mtu tena na enjoy. Unajua mama tena kipenzi chetu hatuna wasiwasi na yote, na kama Mzamiru tena leo kazi ile ya kama yani leo nimempa jina kama yule waziri wetu mkuu leo Mzamiru, usimuona shughuli yake? Mara amekwenda daraja Sula Busisi, mara amepiga Sengerema, si unajua akandaziwa. Leo moto leo ameuona kakangu. Na Kanuti kama unavyomuona afisa migration, waziri mkuu vile alikuwa anamwambia bwana zuia pasipoti zao hakuna kuondoka leo. Ndo Kanuti ndo kazi alikuwa anafanya, alikuwa anazuia yale mashambulizi yale mabwana. Ulikuwa unamuona Mzamiru Yasin alivyokuwa anacheza. Mzamiru Yasin leo kapiga mpira mkubwa sana. Tangu nimjue Mzamiru Yasin sijaona leo apige mpira, leo kapiga mpira mkubwa sana, mpira mkubwa mno. Sikutarajia kwa kweli Mzamiru, pale tumepata mashine kakangu, anakuja vizuri.
Basi milioni mnaenda kumkoa Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema. Bado anasema na deni na nyinyi bado hajalipa deni, mnaenda kutoa nje ya Dar es Salaam sasa.
Kwani Paulo Inonga Baka amehama Simba huyu yupo? Basi kama yupo shughuli yake imeisha kakangu, hakuna kutetema sana sana, atakuwa anatetemeka.
Yes. Morrison hayupo sasa, tumeona Morrison hayupo na kuna story kwamba huenda akawa arudi nyumbani na wenyewe wanasema mtoto kurudi nyumbani sio dhambi.
Kaka, Simba sisi ni bonge la timu kubwa kama wanavyokuambieni Simba Sports. Tunajielewa, Simba ni kubwa mno. Wapo wachezaji, nachowaambia tu wana Simba sio na wasiwasi na yote. Babla Madigiri anaelewa kila kitu ambacho anachokifanya mbele ya safari. Babla hajawahi kufeli hata mara moja, anajua. Hivyo ukiangalia kama ule mtoto Sakho, umeona shughuli zake leo vibaskeli kama Cristiano Ronaldo wa kule. Ukija ukimwangalia Peter Banda shughuli alikuwa anafanya. Wacha mashine zinazokuja hizo.
Damu changa hizo.
Yule tayari kakimbia mwenyewe kaka. Ukiona Aishi Manula na troti atoki Kagere kaka.
Aishi Manula akiwa na
Ukiona Aishi Manula na troti atoki Kagere, anatoka Kakolanya.
Oza.
Mashine zinakuja. Ukiangalia huku kuna Fili, ukija ukiangalia kuna Dogo Adibayo yule, ukija ukiangalia kuna kiungo mmoja yule hatari anaye, yani kaka hatari hiyo Simba inayekuja huko. Yani ubabla hajawahi kufeli na hatofeli kakaangu.
Inatisha.
Mimi na uhakika.
Anaupiga mwingi.
Lakini ubingwa amefeli.
Wewe ndio unasema si kwa vile mshamba na mshamba wanakuwa haelewi.
Bingwa wenyewe sawa kule washajipa mabingwa.
Nani?
Mitaa ya Twiga na Jangwani wanasema wao ni mabingwa.
Wakawaulize leo kama hujarudi na makofi hapa. Uambie wao ndio mabingwa. Wanaelewa mnyama tayari tushamaliza kila kitu, tuko nyumbani hapa.
Tushakiwasha.
Tuko nyumbani hatuna masiala hata kidogo. Hata kidogo. Angalia tangu tumerudi. Kila mtu anakula dozi kwa staili anayotaka yeye.
3 4. Fojizo.
Nafikiri umeona Masabwile kala vidonge vinne. Yule nani Kagera kada vidonge viwili. Huyu naye kala vidonge vinne. Shughuli zimeisha. Huyu anayekuja Azam naye anakula vidonge, atategemea atakuja kwa nidhamu gani, aje na discipline.
Yes.
Akija kichwa kichwa Azam atakula goli, hatoamini. Sisi ndo Simba blaza, hatuna masiala hata kidogo.
Lakini muda kidogo nyuma mlisema hii ni ligi nyepesi, kwa sababu nyinyi hamfoka sana kwenye ligi. Leo mmerudi na mnasema mnataka kombe, wakati mwanzo mlikuwa mnalikejeli ama mlikuwa mnataka kuwatoa kwenye njia watani.
Sisi hatumtoe mtu wote kwenye njia wala nini. Wewe mwenyewe si unaona, kwani uoni? Tangu tumerudi sisi hapa mpaka sasa hivi tuna goli ngapi? Tumecheza mechi tatu tuna goli karibu 10. Wao mechi tatu wana goli ngapi? Sisi ndo Simba blaza.
Bila.
Sisi ndo Simba, hatuna masiala hata kidogo. Yaani hapa ndani hapa wewe mwenyewe umeona watu tuliocheza nao leo eh? Tumecheza mpira wa kuonyesha kwamba sisi ndio timu kubwa sana katika Afrika. Tumeonyesha. Tulikuwa tuna relax, tunapiga piga mipasi tu ile. Nafikiri mwenyewe simuona leo eh? Mipasi mingi mingi.
Pasi milioni. Pasi milioni.
Kama kawaida tumeenjoy mipasi milioni 9.5 unafanya masiara kaka.
Yes, yes.
Neno moja Yanga sasa tayari ushawafuata, mimi neno moja Yanga.
Nani?
Yanga.
Wao wenyewe wameona mziki na wamejua sisi tunakuja, watajua wenyewe kwamba sisi tunahitaji kitu gani.
Kesho anakimbia.
Sisi zetu kimya, wenyewe wanaona, wenyewe wataona na wataamini macho yao. Kaka, nyoka baby kwenye tenga.
Hawaamini macho yao.
Kichwa cha kuku.
Oza!
Akibe.